Thing manya nandi umwilwachi niye, lakini polygamy ng'ali ng'ali bandu balala ngefwe andi khwebulwa etambo andi khwebulwa, yani kenyekhana wirebekho bindu bilala baye. Ata niye nga naloma ario mayi wewe sali namba moja ta. It is because of polygamy that she is there. Ne bamayi muli ano nenye mukhilile baloma bali polygamy itabo mubela wayi namwe sina. Omwana omubunge nenye khuluye ta. Ese nga nembolela omwami Papa wa Roma nandi ndikhenja masika ke kaka komusale wase mala kaloma ne woleyo nga mayi oku.
Nawa kumusango kusikhunyola busa. Nenya ndere MCA wa East Sang'alo, Mheshimiwa icholilekho babandu bowo.
Ache AU nono bali abefu khwatambile omundu ye khukhemekha babana bali muno Babukusu bakheme chikura sekhulikho nende wasiwasi ta. Mwawulile Pastor Martin Liru nende Cardinal Chief enja khwikhala aa Cardinal bonawo khana bali khulanga bali asi.
Asante Mheshimiwa Dan Wanyama, familia ya mzee Liru, kanisa yetu ya Salvation Army ambaye imesimamia mazishi hii yetu ya mzee Zakaria Liru, na nyinyi wote mkiwemo mbunge wa sehemu hii, mama kaunti wetu Catherine Wambilianga, machifu wetu, na wasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Omwami afume niyo iheshiko kumulembe gwomusakhulu Liru kumumalilisi. Mimi niko na maneno kidogo, nikimaliza kuongea ndawamai bakukhu basi bano opera chelefu kumi kumi mbekho likanisa lino lyosi chelefu 10, alafu bachifu bano bosi mbayo transport ya khuchengo mala mbasebe mukhamba bandu bekamalwa ta bekamalwa mubatila namubayila mulikanisa babasaye. Ila unajua, nikichukua nafasi hii kusema pole kwa familia hii ya rafiki yangu Mwalimu Liru Abakhana Liru Junior. Sasa Liru Junior, kwa sababu wewe kwa familia hii ndio mimi najua. Mimi nasema pole kwa kupoteza mzee ambaye nikiona tabia yenu watoto yake, I can predict tabia ya mzee huyu akiwa ako hai kwamba alikuwa na tabia ambayo ilikuwa ni mzuri. Hiyo ndio imefanya nikasema nikimbie nifike hapa ili nilete rambirambi zangu kwa kusema pole. Na hawa machifu wetu ambayo ni wazuri, kwa sababu hawa ndio haja ya mlevi mwenzako, yeye amekunywa tasi kama amekuwa mlevi, alafu anakuja anahangaisha mama ya chang'aa, mama ya busaa. Mimi nakubaliana kwamba lazima chang'aa na busaa iishe hapa Bungoma, na mtu mwenye amepewa kibali na Mwenyezi Mungu ya kufanya kama wewe unapenda busaa ama chang'aa uachane nayo, ni hawa wachungaji ambao wamevaa nguo nyeupe hawa. Sasa ikifika Friday, Saturday na munywako mramyako ngorogoro kidogo na wala uno chuka siku pepi choro manga hivi na kumore na makuchuka. Ita ndio Mungu mwenyewe atafika pahali Mungu yule aiteremkia mchungo yenu huyu ana wanyama huyu. Lakini kama kusoka na karibu faili kama nako hapa mbali na lakini kama huyo kama kwa kama nako kani confirm hiyo haiko kwa hiyo sababu. Bungoma yetu hii tuko watu wengi zaidi, na sisi wote hatujafanikiwa, tumepatiwa majukumu tofauti na Mwenyezi Mungu. Mmoja amepatiwa majukumu kama mtu ya kuendesha bodaboda, mwingine amepatia majukumu ya kuwa mjumbe, mwingine amepewa majukumu men. And I want to agree with him that when teachers go on strike and they finally agree with the government of Kenya, the same same teachers will compensate on the time that was lost when they are on a strike. But the doctors will not resurrect the dead bodies of people who have died because they have gone on strike, they are not treating our patients. Na leo hii mimi ningependa kutangaza msimamo wa serikali, pia serikali imepanga siku ya leo. Serikali ya Kenya imesema vile madaktari hawa wanaendelea kugoma na wanaitisha pesa mingi zaidi, Tuko na CBA ambao walitia sahihi na serikali ambayo ilipita, ambayo iko na kipengele ambayo inasema ati wewe kama daktari ukishahudumu miaka 2 kama daktari ya Kenya unaruhusiwa uombe study leave, ati uende likizo, uende usome kwa miaka 7, na hiyo miaka 7 ambayo unasoma unapatiwa mshahara yako yote kama mtu ambaye anahudumu. Sasa unapata daktari anaajiriwa leo. Mimi nawapenda sana, tupendane tu hivyo hivyo, tushikane kwenye mikono, tuende mbele. Yale penye Mungu alitupangia huko mbele, Mungu atatupatia tu, kwa sababu Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu ana Biblia inasema ile yenye unafikiria kwa roho yako, na ndio Mungu atafuata ili atimize yale ambayo unafikiria kwa roho yako. Hata nimekuja kwa matanga hapa nikasikia watu wengi wanapenda kusema ati kifo ndio njia peke yake ya kwenda mbinguni, lakini Biblia inasema siku yenye parapanda italia, wafu watafufuka, waungane na wale ambao wako hai, alafu ndio tuende mbele ya Mungu, Mungu aanze kutoa faili zetu zenye tulikuwa tunafanya tukiwa hai. Mimi naomba Mwenyezi Mungu kwamba siku ambayo parapanda italia, mimi nikuwe mmoja wale ambao watakuwa hai, alafu nipigie Dani Wanyama huyu mjumbe wenu ili aweze kunipatia muktasari kama hiyo tarumbeta ikilia, watu wakutaria hapa Bogoli ama watakutaria huko Mtara Stadium kwangu kule Kimilili. Na hiyo ikikuwa namna hiyo ndio tusonge mbele kwenda mbele. Mungu awabariki sana.
Thank you.
Shilingi 5,000 kila mmoja na sadaka kidogo kwa kanisa. Asanteni sana.
Omwilwachi nekemile sabele akhakelwachila papa lirukonile ta, abele kelwachila balamu mala lyekhuukya. Omwilwachi abele nga kema nabona sibanga syawawo, nabona chindebe chibele khwasye, mala nenya khukhubolela mayi papa bila welewe mungaki andi solyano ta. Kurerera bane mala sekasambakala ta. Nono mwesi mukhwikhalilikhe mukhasambakala ta, ili ubole khwakonile bandu bemekho nga bama khwimana nabo. Kakhanisa chindala bandu balala balafwa busa nga likokowe, yani nono ata harufu semanyikhana wafwile namwe osiliyo ta, sikila nisyolekhile inyuma mbawo. Nono senge Wele akhwikhilemo olinde bana bano bosi, sikila niwe oramirewo nga papa Liru, mala nababone bali busa bandu balayi. Khuchunga Mheshimiwa Didmus lino khekhusaba ocho mwenjelesie ngeyeyo, sikila amanyile Denson yesi sali omwilwachi ta. Chinyanga cholile bandu khebafwa busa nga chingokho, ano khulaba khusikha, mwatayi basikha, wajirani basikha. Nono ewe omwilwachi nikho niyo kheyikina oli kenje asikhe ewenywe, akhabe yesi asikhe ewabwe. Nono enja khumufamili omundu mwenjelesie mubekhomo nomwilwachi, ata we mutang'wale yino murusie yasomekho busa lubaso lwa mafumbi kwa mafumbi, amanye nga bakhasikhane ne busa mulabasi. Mala nama khubona mufamili ya Liru yino babelwachi balimo. Nono enywe muli nekhabi. Ata sesi Mheshimiwa Didmus ndi nekhabi sikila ewefwe yosi omwilwachi aliyo. Nono wasenja khumulala omukwekho omuyile wa bishop amwebisa ya mafumbi lyomuno, basi mala kumusango kumala. Nono wesi ukhola oli orya khwabele nenganga sayi nga nendomoloma ndi bele sisindu nisye khwaenja miaka na miaka khukhanyola ta, airport iye Matulo. Luno nga nendomoloma ndi khukhwanjila Jumatatu aba contractor ali khusiwanja okhwo, mala chindeke chikwichanga Ekisumu, chikwa Ekitali, chikwa Kakamega, lelo chikhakwichenge busa Matulo anano. Nono ata banjetilesi ngangwa busa Matulo nekhupa kamakhono mufuko nengenda busa nenichenda bele khukhila khukwa Ekisumu lundi mbenje taxi. Lilondakho estadium yefwe ye Kanduyi Khubana befu bekimenya sayi, as we speak, serikali iliyekheng'ona niye khwolela tarehe 1 a solution. Limenya mbao esiku niye lichila asi ta, eli busa khung'ona uchumi, bindu bing'one. Mheshimiwa Didmus, on the issue of doctors, your demands are unrealistic. There is no way you can force the government to pay your interns 200,000 per month. It is not doable. Let us also look at the economy of this country where it is. We agree we must negotiate, but let us negotiate realistically. But as well, I want to warn you are talking about that you are going to bring it in the National Assembly. I want to advise you and mention to you that it is dead on arrival, because to continue suffering when you are giving us unrealistic conditions for us to discuss. Makali ako nenya musaye mala asime mwesi mumwichile khusikhila omusecha wasenge. Kanisa, asanteni sana na muweze kubarikiwa.